Hivi kaka.
Kama kawa.
Ile ile mwanangu.
Una fresh.
Dua, karibu ndani.
Ah, hapa hapa ulikuwa umelala nini?
Ah, bwana pumzika kidogo.
Sasa Bandu, mimi sija kukaa. Mimi nimekuja kwa swala la ndugu yangu yule.
Ndugu yako gani?
Timpo ambaye rafiki yako wewe.
Vipi kwanza kwema?
Naweza nikasema sio kwema kwa asilimia zote. Sababu mambo yamekuja kuwa tofauti kwa kipindi hiki, si ndio? Na hii tabia ambayo ndugu yangu ambayo anayo, kiukweli kabisa hakuwepo nayo hapo mwanzo. Imekuja kubadilika baada ya kuungana na nyinyi marafiki. Timpo bwana amekuwa ni mtu ambaye moja kwa moja eleweki. Timpo amekuja kubadilika baada ya kuungana na nyinyi. Baada ya kuungana katika makundi yenu tu. Timpo amekuwa sio Timpo ambaye moja kwa moja kipindi kile. Kwa mfano pale nyumbani dada anaumwa. Timpo amekuwa mtu kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Hatoi msaada wote kwa yule dada. Mimi kipato changu kidogo tu. Na mwenzangu pia ana kipato kidogo, lakini tungeungana kumsaidia yule dada kumtoa pale kumpeleka hospitali singekuwa vizuri. Na nyinyi marafiki ambao mnakaa kwa vijiweni, hamna vitu vya kushauriana, na mnaona kabisa ndugu yenu yule rafiki yenu yule anapotea, hamfanyi kumzingatia kwa kumuelewesha bwana, angalia nyumbani. Sana sana wewe unafanya vitu vya muhimu nyumbani kwenu. Bandu, wewe mbona familia yako unijali? Mbadilishe basi kifikra yule rafiki yako kimazungumzo kwamba abadilike awe kama zamani.
Unajua dada, kiukweli yani hizo kauli nilikuwa nasikia kwako. Sifahamu chochote. Na Timpo mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na kila sehemu ambayo tunaoenda mimi nipo na Timpo. Ila kwa hiko ambacho naambia mstendi dada, yeye kile jambo anafanya yeye kwenye nguni, sijui kwenye mambo ya mpira, mimi kiukweli sifahamu. Na ningekuwa nifahamu ningekufuata. Wewe ni ndugu yangu na yeye pia ni ndugu yangu, tushakuwa ni ndugu sasa hivi. Ina maana ananiambia kwamba dada sasa hivi hamfanyii chochote, yeye kwenye mpira tu, kwenye vijiweni. Kiukweli iko ni kigeni kwangu.
Bandu, usitaki kuniambia leo hii ufahamu. Kwa nini sijamfuata rafiki yake yoyote, nimekufuata wewe? Najua kabisa yule ndo rafiki yako mkubwa. Mimi nakuomba iwe unafahamu ya nyumbani au huyafahamu. Kama sasa hivi unavyosema huyafahamu chochote, basi kaa na rafiki yako. Mwambie majukumu ya pale nyumbani ya yetu sote na abadilike.
Lakini kiukweli dada, mimi ningefahamu ningekwambia wewe ni ndugu yangu. Kwa nini sikwambie?
Nyumbani. Mimi nimekuja kukuelezea, si ndio? Kama unanificha unalifahamu matatizo unayofanya nyumbani kule unayafahamu, alafu unanificha mimi. Mimi nimekuja kukuelezea kama rafiki yake. Naomba ukae na mwenzio. Majukumu ya nyumbani yetu sote. Yule dada wako wote, dada anaumwa sasa hivi. Mimi naomba ukae naye chini uongee naye. Mimi naenda.
Sasa nimekuelewa ndugu yangu. Nitalifanyia kazi.
Inabidi uongee naye vizuri sababu hata marafiki zake wanakuja pale nyumbani anasema anakuja kuchukua hela apeleke katika mambo yake huko ya mpira. Mambo gani sasa?
Sawa kaka. Timpo mwanangu, mimi nimekuita, mimi kuna jambo moja nataka nikuulize bwana. Kabla yote nikuulize. Kwani dada uko naye?
Da, ndugu yangu.
Sister.
Asa maswali gani ambayo unaniuliza?
Nimekuuliza mradi nipate maana tu basi. Unajua dada alikuja asubuhi pale.
Amekwambiaje?
Sawa. Mimi dada alikuja nyumbani pale. Na dada ameniambia mambo mengi kuhusu wewe ambayo mengine mimi hata siyafahamu. Ila kingine kusema kweli Timpo, unakuwa unakosea kwa sababu hauwezi ukajipa majivuno mtaani ingali familia yako wa hai ya mchuzi. Unastendia kuhusu jezi, watu kula, kila kitu umejipa wewe majukumu hayo. Ingali familia yako, dada yako hata kumjali au mjali, dada ndo anamstendia. Hivi kwa nini ni akili? Unahisi wewe hapo upo sahihi? Unamfuatisha Nyamtumbo kwa kula, yani ule maisha bora tu. Anapenda sana kula yule mwanangu. Sasa wewe unamfaidisha yule pale kwa kule maisha mazuri. Kwa wewe katika familia yako inapata shida. Sasa hiyo akili matope ndugu yangu. Ametoa malalamiko mengi sana. Wewe umstendii sister kitu chochote. Ina maana unavaa majukumu makubwa, watu jezi, watu kula, kila kitu. Lakini nyumbani hamna chochote. Sasa inakuwa akili au matope?
Asa moja kukwambia wewe kama nani?
Sio kama nani. Mimi wewe sasa hivi ni mtu wangu wa karibu sana. Kila sehemu tupo pamoja. Ina maana kama mimi inaonekana mimi wewe nakufundisha vibaya sana.
Wewe ni mtu wangu wa karibu, Dazi ni ndugu yangu. Yaani swala leo kunifuata na kuniambia, kunielezea. Lakini sio mpaka kukuja kukufuata wewe.
Mpaka amenifuata mimi kashakwambia sana lakini wewe hufanyi chochote. Sasa inakuwaje sasa?
Na mimi wewe anaona kama mimi wewe nakupotesha kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu.
Sikiliza nikwambia mwanangu. Hapa sisi tuongelee kuhusu mpira. Na mimi nilijua kwamba unanitia kwa sababu tunaongea bwana namba 7 tutampata wapi, namba 2 tutampata wapi. Lakini unaanza kuongelea mambo ya familia yangu. Bandu bandu. Mimi sipendi bwana mambo kama hayo.
Ina maana Timpo mwanangu, mambo yote ambayo mimi nakwambia wewe unafikiria mambo ya mpira tu. Mimi naongea jambo ambalo ni zuri katika familia yako, dada yako anaumwa, wewe unawaza saa nyingine mpira tu. Kuna wakati mwingine huwezi kufikiria vitu vya vijiweni, uangalie familia yako kwanza. Ina maana mimi nimekosea. Hapo tafuta namba 7 umeipata? Au sentafu ikae mbele pale. Si ndio nataka mambo hayo? Ndugu yangu akili yako ni mbovu sana. Mimi nimeamini mwanangu, Timpo akili yako ni mbovu. Kweli kichwa mwanangu. Kweli mimi sina baya na mimi kwa sina baya naongea kweli. Kama ukinuna nuna. Ah, sasa mimi nishakwambia unafanyaje kuhusu dada yako? Utamwachia dada tu au na wewe utatia nguvu?
Hai, mambo ya familia yangu naomba usiyaingilie. Kama dada yangu simjali, kaja kukufuata. Mimi dada namstendia. Dada kaja kukwambia ni unafiki.
Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi changu cha msingi ambacho nahitaji kukwambia nikwambie hivyo tu. Na mali imeisha, si ndio?
Hilo limepita mwanangu, nimekuelewa.
Sawa, kale imepita.
Vipi Abu?
Shwari vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Niambie.
Poa bwana, nimekuja kule maskani sijakuta ni
Ah, kweli maskani sipo. Nilisikia vibaya jana nilikuwa ndani tu nimelala.
pole sana.
Da, fresh hapo niambie.
Sasa Abu, mimi hapa nimekuja rafiki yako, mimi na shida. Nimetoka zangu nyumbani huko nikasema ngoja nije hapa uweze kunisaidia. Pale nyumbani pale dada anaumwa. Na mimi nilikuwa na akiba yangu ya kipesa hivi lakini imeniishia. Ndio nimekuja kwako ndugu yangu uweze tu kunikopesha hiyo pesa halafu.
Ah. Ndugu yangu mimi kuazima pesa sasa hivi siwezi. Sio, mnielewa? Sababu mwenyewe mazingira yako tu mimi najua. Sasa hivi hauna kazi, hauna kibarua, upo tu mtaani. Kwa nini kuazima hela sasa hivi tukakaa nimeizika hela. Na mimi sasa hivi hela nina shida nayo. Kutokana na mazingira yenyewe napoishi hapa, sababu hizi nyumba za watu na zitakuwa zilipo kodi. Kwa sasa hivi hali imekuwa ngumu, naweza kukopesha hela kulipana kwa shida. Mimi nina mazingira yangu kibao ya kufanya. Sio, mnielewa? At least hapa kidogo nilikuwa na kazi ya kufanya, ningejua nifanyaje. Za kukupa hela tena mashuku dajana tena iwe shida. Tuanze kutafutana mtaani sababu ya hela na kwa ukamu.
Abui, wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana. Unavyoongea maneno kama hao, huoni kama unakosea? Sawa, sina kazi. Lakini endapo utaponipatia mimi hiyo pesa, amini nitajitafuta niwezavyo, nitahangaika niwezavyo, niweze kurudisha pesa yako wakati mwafaka. Haitokaa. Sijaona mtu mwingine nimekufuata wewe.
Sasa hiyo kama kamari ndugu yangu. Kwa sababu zipi? Nitakupa hela lakini wewe hujui napataje. Na mimi hela mwezi ujao tunaitaka. Na kama nilivyokupanga mimi mazingira humu ndani na kama mwenyewe najua nadaiwa kodi humu. Unaelewa? Na mimi mwezi ujao inabidi nilipe kodi humu ndani kwa watu. Unaelewa? Hata hiyo nitakupa wewe maana yake nitaka nitoe huku nikukupa nikuazime, then ikifika mwisho wa mwezi nirudishe nilipe kodi ya watu. Sasa kusema nikukopia tena hela afu sina sijua kulipa italipa lini, na kwa pia changamoto upande wangu ndugu yangu. Labda at least ningekuwa na kazi ningejua namna gani vipi nakupa hela, hela yangu nitakuja nitaipata. Sasa nikupa hela kwa kama nitoa sadaka yani lazima yani. Au nimezika hela. Usinifahamu ila nilikuwa nangu kukusaidia, lakini kusema kukopea kama kukopesha unajua kulipa na kwa mtihani ndio maana ndio kusaidia.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Ila tunajua yote sababu tu ya umaskini.
Sawa, issue maskini lakini kwamba ndio hivyo. Yaani uwezo kukopesha hela mimi najua kulipa itakuwa shida. Kwa ndugu yangu fanya njia nyingine tu. Mimi niingie ndani nikapumzike.
Sawa, mimi naenda.
Hapo hapo, safari njema.